Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nawapongeza au filamu. Mimi binafsi huwa naziangalia sana, kwa sababu sisi viongozi wa dini tunatakiwa tuangalie zile filamu. Ukiona zenye maadili unawapongeza, na ukiona kuna tofauti kidogo, basi unawafuata, unawaambia rekebisheni hili na hili, ndo tutakwenda vizuri. Lakini siku hizi filamu nyingi mimi naziangalia, naona kama zinafundisha fundisha mambo mazuri mazuri. Kwa hiyo nawapongeza sana. Halafu jambo jingine, bwana mmoja katika watu wa falsafa au filosofi kule Misri alisema hivi: in jalasta maa almasruri surirta wa in jalasta maa almahzuni hazinta, yaani ukikaa na mtu mwenye furaha lazima utafurahika tu, na ukikaa na mtu mwenye huzuni utahuzunika. Mathalan, umekaa na mtu kaoa jana, yani kafunga ndoa jana, halafu wewe ndio umekaa naye, utakuwa na huzuni hapo? Utakuwa na furaha? Maneno yake yatakuwa mazuri na wewe utakuwa unampongeza, basi mambo mazuri mazuri tu. Ukikaa na mwenye furaha utafurahika, lakini ukikaa na mwenye huzuni utahuzunika. Mfano, mtu kazika babake mzazi jana, wewe ukikaa naye hakuna furaha hapo, ni kupeana pole tu. Kwa hiyo mheshimiwa hapa akasema mada yetu ni kizazi cha leo, mada nzuri kabisa, kizazi cha leo, yaani maana yake ni vijana. Vijana ndo watu muhimu kwelikweli. Hata dini yetu sisi ya Kiislamu inawathamini sana vijana, kwa sababu wana nguvu, wanaweza kufanya lolote zuri, wakaacha kufanya mabaya, wakaamua kuyafanya mema. Vijana sio tena umeona ushaishiwa ndo unajifanya unamwelekea Mungu, unamrudia Mungu. Utalipwa, malipo yako yatakuwa machache, lakini kijana akimwelekea Mungu katika ujana wake huo huo atakuwa na malipo makubwa sana, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuyafanya mabaya akajizuia nayo. Wewe umejifanya umerudi kwa Mungu baada ya kuishiwa, yaani huwezi tena. Sasa vijana ni watu muhimu sana katika jamii. Nimefurahi sana toka wakati ule nilipokuja, naona yanaongelewa mambo Waarabu wanaita maaqul, yale yanaingia akilini. Nimefurahi sana. Hata mheshimiwa waziri alipoongea mambo yake mazuri kabisa, na wote walioongea, hata huyu aloteremka hivi punde hapa, huyu kiongozi wa Kikatoliki, wa Katoliki, yeye katuita sisi Waislamu rafiki zake. Hapana, wao ni ndugu zetu sisi, ndugu zetu wa damu.
Waislamu na Wakristo ni ndugu, yani undugu wa damu, baba yetu mmoja, mama yetu mmoja. Hapana kujenga chuki, usijenge chuki. Sisi ni ndugu kabisa. Nimefurahi maneno mazuri. Halafu huko nyuma, kabla hajaongea Mheshimiwa Waziri, alipanda mrembo hapa anaitwa Wemasepetu, kaongea na yeye maneno yake vizuri, mmemsikia. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na usia wangu mdogo tu na kuhusieni hasa nyie vijana. Vijana ndo wanafuatwa sana na shetani. Shetani anawapenda sana vijana kwa sababu vijana wana uwezo. Shetani anapenda watu wenye uwezo. Tahadharini sana nyie vijana, msije mkatekwa akili zenu na shetani. Shetani ni kiumbe mbaya sana. Yeye anaelekeza mambo mabaya mabaya kabisa watu wayafanye, halafu mtu anajigamba kwamba yeye hodari sana katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Nyie vijana mumwogope sana Mwenyezi Mungu. Yaani kila mara huo unakumbuka, hata kama ukizidiwa nguvu, lakini umkumbuke Mwenyezi Mungu. Lakini sio wewe unavutika tu moja kwa moja unaenda tu. Sasa umekuwa mzigo shekhe. Wewe sio mzigo, wewe ni mtu mwenye akili timamu, unatakiwa ukumbuke. Ndugu zangu, hapa duniani watu wote wako wanne tu, watu wote wako namna nne tu. Kwanza, man yadri wa yadri annahu yadri, ni yule anayejua na anajua kuwa anajua. Mtu wa kwanza ndio usikilize, pengine wewe umo katika hao wanne, sasa hujijui uko wapi. Mtu wa kwanza, man yadri wa yadri annahu yadri, anajua na anajua kuwa anajua. Huyo ndo mtu wa kwanza. Pili, man la yadri wala wa yadri annahu la yadri, ni yule mtu ambaye hajui lakini hajui kuwa hajui. Kwanza, man yadri wa yadri annahu yadri, ni yule anayejua na anajua kuwa anajua. Huyu ni mtu muhimu sana, lazima umwambie tufundishe. Lakini huyu ambaye la yadri wala yadri annahu la yadri, hajui na hajui kama hajui, huyu ni balaa sana shekhe. Lakini mtu wa tatu, man la yadri wa yadri annahu la yadri, ni yule ambaye hajui na anajua kuwa hajui. Huyu ni mtu muhimu pia, maana ni mjinga. Ujinga sio tusi, yani. Ujinga ni kile kitendo cha Mjinga usikasirike, ila akipita mpumbavu ndo ukasirike. Mpumbavu ni mtu gani? La yadri wala yadri annahu la yadri, hajui na hajui kuwa hajui. Kama Kariakoo huku, yeye anaonyesha huku na anaapa. Sasa mtu wa mwisho katika hawa watu wanne ni yule ambaye yadri wala yadri annahu yadri, anajua lakini hajui kuwa anajua. Huyu natakiwa mumzindue, mumwamshe, akusomesheni, kasinzia huyu. Anajua lakini hajui kuwa anajua. Sasa nyie vijana, huu ndo wakati wenu, lakini nyinyi mnapendwa sana na Ibilisi. Ibilisi anakupendeni kweli, sio anakupendeni kwa wema, anakupendeni kwa ubaya, akupotezeni. Kwa hiyo yani, ninachokusudia kwamba lazima uwe mwangalifu, na si vijana tu peke yake, hata watu wazima, ila vijana ni bora zaidi kwa sababu wao ni muhimu zaidi kuliko sisi, kuliko watu wazima. Nasema kuliko sisi watu wazima, maana mimi nishakuwa mtu mzima, mimi nishapita miaka 40, nishapita 50. Mtu wa zamani kidogo, hata miaka 50 nishapita. Sasa sio kijana tena. Kwa hiyo anawapenda sana shetani. Labda tu nirudi kwenu watu wa filamu, jambo jingine ninalokuhusieni kwamba mjaribu kuwa na maadili katika mavazi, hasa hasa wanawake, mvae mavazi ya heshima. Kwa nini nasema hivi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida ya kuwa anawakaribisha chakula watu nyumbani kwake. Sasa akawakaribisha masahaba. Bahati mbaya Mama Aisha mkono wake ukaonekana. Mama Aisha ni mke wa Mtume, mkono yani kutoka hapa katikati mpaka mwisho, mpaka kwenye kiganja hapa katikati, mkono ukaonekana. Basi wale wale maswahaba, wanafunzi wa Mtume ndio maswahaba, yuko mmoja akasema ndani ya moyo, akasema maneno, akasema hivi: idha qubida Rasulullah nakahtu Aisha, kama atatangulia Mtume kufa mimi nitamuoa Aisha. Yani kakolea kwa mkono tu, mkono tu umemchanganya mtu. Pale pale Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril akaleta aya namba 6 katika sura ya 33 Al-Ahzab. Akasema Mwenyezi Mungu, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, huyu mtume ni bora kuliko Waislamu wote, yani cheo chake ni cha juu, na wake zake huyu Waislamu wote ni mama zao, yani wake zake mtume sisi ni mama zetu, haturuhusiwi kuwaoa. Na ni kweli toka alipokufa mtume hakuna mtu alidiriki kumwoa mke wa mtume aloachwa, yani alombakisha hapa duniani, kapewa heshima kubwa, yani wake zake ni mama zetu, haturuhusiwi kuwaoa. Yani ina maana yule jamaa keshajulikana huko mbinguni kwamba alikolezwa na mkono wa Bibi Aisha. Mkono tu shekhe ulimkoleza mtu. Sasa wewe uone kitu kingine si balaa. Kwa hiyo ndio nakuhusieni. Yule bwana akaleta toba, akasema Mwenyezi Mungu nisamehe, na Mwenyezi Mungu akamsamehe. Anaitwa Bwana Talha Matamanio hakuna dini, Shekhe. Ndio tuangalie vizuri ya mambo. Yaani nakuhusieni katika kufanya kazi zenu nzuri. Mwenyezi Mungu azitilie baraka kazi zenu za usanii, hasa katika mambo ya filamu. Napenda sana haya. Mwenyezi Mungu akutilieni baraka, akufanyieni wepesi inshallah. Lakini tu ndo muangalie, msije mkavuruga vichwa vya watu. Na kichwa kinavurugika wakati mwingine, na mwezi wa Ramadhani ndio huo unakuja sasa. Mwezi wa Ramadhani unakuja huo, akina mama, akina dada, vaeni vizuri, msije mkaharibu saumu za watu. Watu wengi wanafeli hapo. Sehemu mbili tu tunafeli. Aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna taqwa llahi wa husnu lkhuluq, wa aktharu ma yudkhilu nnasa annar alfamu walfarj. Zaidi vinavyoingiza watu peponi ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kujipamba kwa tabia njema, kuhurumia watu. Wa aktharu ma yudkhilu nnasa an-nar, na zaidi vitakapowafanya watu waingie motoni siku ya pili, kiyama hiyo, al-ajwafan alfamu walfarj, ni vitu viwili tu, kinywa na sehemu ya siri, kinywa na sehemu ya siri. Hivi ndio vitawaangamiza watu wengi. Lazima ulinde kinywa chako, ulinde sehemu yako ya siri. Kulinda kinywa, yani maana yake usile riziki ya haramu na usitamke maneno maovu, na vile vile sehemu ya siri lazima uilinde, sio kila sehemu unaipeleka tu, hapana, lazima uhifadhi. Basi kunakuwa hakuna utaratibu, unapeleka tu kila sehemu sio. Halafu yale maji yale yanaitwa manii, maji ninayoyakusudia mbegu ya uzazi, lazima uyahifadhi, uyalinde. Wewe uliona wapi mtu kashika chupa yake kama hiyo, nauza manii, nauza manii, wapi uliona? Yaani maji yana hikma kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yale ndio yanasababisha watu waumbwe. Shekhe, wewe unakwenda kuyamimina kila sehemu, wewe unakuwa wazimu sasa. Asalamu alaykum.